Safi kabisa, nimeweza kurejea na mengi ambayo yameweza kujaa jungu nzima, mtazamaji wangu, ambayo tunataka tuweze kushare. Kile ambacho nakuomba tafadhali nikopeshe sikio pamoja na macho yako. Hatimaye sasa Wakenya wataweza kupata tabasamu nyusoni mwao baada ya mwendesha mkuu mashtaka katika mahakama ya jinai ukipenda International Criminal Court ICC Bwana Karim Khan kuweza kufafanua kile ambacho atakuja kukifanya baada ya kuweza kupokea barua ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, barua ambayo ilikuwa inawashtaki viongozi wa Kenya Kwanza baada ya kuweza kukiuka masharti ya katiba na kuweza kuamua kuwachinja Wakenya pamoja na kuweza kuwaua wengine kipindi cha maandamano hapa nchini. Kile ambacho nakuomba tafadhali andamana nami niweze kukueleza moja kwa moja kile ambacho Karim ameweza kukizungumza kwenye mahojiano na kituo kimoja hapa nchini Kenya baada ya kuweza kutua hapa nchini mnamo siku ya Ijumaa tarehe 4 mwaka 2023 mwezi wa Agasti. Jina langu ni Mr. Igoit. Haujaweza kabisa kukosea mtazamaji wangu kukitizama kituo hichi nambari moja hapa nchini ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Cha msingi tu kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kuchangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Ni namna gani ambayo utaweza kuchangia kwenye ukuaji wa kituo hichi? Ni kuweza kupiga tu subscription, alafu uweze kuturn on notification bell, kisha mengine utaniachia mimi niweze kukufanyia mtazamaji wangu. Ukishafanya hayo, geukia mkono wako wa kushoto, kuna penye wameweza kukuambia like video, uweze kuilike mtazamaji wangu, na utakuwa umeweza kutisha kinoma. Upande mwingine unaweza ukaishia ili ujumbe huu uweze kufikia watu wengi kwamba Bwana Karim Khan ameweza kujibu barua ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na kuweza kufafanua kile ambacho atakuja kukifanya. Tujuze eneo ambalo ulipo, kama ni nchini Kenya tujuze mkoa wako, kama upo nje ya taifa la Kenya ambapo unazidi kutafuta unga ili angalau jamii yako iweze kushiba, tafadhali usisite kutuambia maeneo ambayo ulipo. Bila kupoteza wakati, jinsi ambavyo unaona hapo, Karim Khan opens up on Azimio's letter over demonstration, reveals what he will do. Mweza kusikia mtazamaji wangu. Mwendesha mashtaka wa mahakama ya jinai Bwana Karim Khan ambaye unaona hapo ameweza kujibu. Unajua yule sasa ndio jaji mkuu. Unaona hapa nchini Kenya venye wanasema kwamba jaji mkuu wa taifa la Kenya ni Martha Koome, sio Karua, Martha Koome. Sasa yule ambaye ni jaji mkuu katika upande wa ICC ni Bwana Karim Khan ambaye yupo hapa nchini, ambaye aliweza kudunda siku ya Ijumaa na kwenye shughuli yake kidogo kidogo hapa nchini, lakini wanahabari waliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza naye, na haya ndio yale ambayo nitaweza kukuelezea kile ambacho aliweza kuzungumza. International Criminal Courts prosecutor Karim Khan is in the country where he came to receive his doctorate honors from Mount Kenya University during their 23rd graduation. However, he has broken silence and opened up on Azimio letter to ICC over demonstration that recently happened in the country as he further reveals what he will do. Umeweza kusikia mtazamaji wangu, Bwana Karim Khan yupo nchini ambapo Ijumaa aliweza kuhudhuria hafla ya kuweza kufuzu kwa mahafali wa chuo kikuu cha Mount Kenya University. Unajua ni vizuri zaidi kipindi ambapo unakuta kwamba wanafunzi wa law ama sheria wanapatana na mwanasheria mkuu zaidi. Umeweza kuona mtazamaji wangu, yani inawapea ule moyo wa kuweza kutia fora, hata kama wameweza kuhitimu wasije wakazembea kwenye kazi yao, waweze kufanya vizuri, angalau waweze kujipata ICC na wao kuweza kuwa prosecutor mkuu. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kipindi hicho hicho Bwana Karim aliweza kugusia barua ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambayo waliweza kuwasilisha hivi karibuni kwenye International Court wakiwa wanashtaki Bwana William Samoei Ruto. Tukikuja Inspector General ambaye ni Japhet Koome, mwingine ni Kithure Kindiki, waziri wa usalama wa ndani, pamoja na Adamson Bungei na waziri Moses Kuria kwa kuchochea maandamano hapa nchini pamoja na kuchochea mauaji. Nadhani kwamba sote tunaelewa kwamba uliweza kuona mauaji, maafisa wa polisi wakiwaua wananchi. Tuliweza kuona upande wa Kisumu watu wakichinjwa.
Mtu anatolewa kwa nyumba na katakatwa, mtazamaji wangu. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kuchukua hatua upande wa ICC wakitaka zile familia ambazo waathiriwa waliweza kupatikana kama wengine waliweza kufariki, familia hizo ziweze kupata fidia pamoja na wengine ambao wako hospitalini waweze kufidiwa. Umeweza kuona mtazamaji wangu. According to the video clip seen by the writers online from a reliable sources of information, Karim Khan said that he will continue dealing with cases against humanity without fail, especially those from the country, as he further mentions his next move in the case after graduation. Mweza kuona Bwana Khan aliweza kusema kwamba yeye kama mwendesha mashtaka upande wa ICC hataweza kusita kuweza kushughulikia kesi ambazo haswa zinaenda kinyume na sheria ambazo zinachunga wananchi, sheria ambazo zinachunga binadamu, yani human rights. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Bwana Karim Khan vile vile aliweza kusema kwamba atadeal na kesi ambazo zinahusiana na masuala ya human rights kutoka hapa nchini, na ukiweza kukumbuka Azimio kupitia kwa lawyer wao ambaye ni Paul Mwangi aliweza kufikisha kesi upande wa ICC akisema kwamba human rights ama sheria za ama uhuru wa binadamu uliweza kukiukwa kipindi cha maandamano. Hivyo akaweza kusema kwamba yeye hataweza kusita kuweza kudeal na cases ambazo zinahusiana na human rights pindi tu alipokuwa anamalizia malizia graduation upande wa Mount Kenya. Nadhani kwamba ashatoka hapa nchini siku ya Jumamosi tarehe 5, kwa sababu yule si mtu ambaye amekuja vacation, alikuja tu kutembea. Wanahabari wakapata wakati mzuri, hivyo akaweza kuzungumza naye. At the same time, he touched on the part of Azimio la Umoja wa Kenya Coalition writing letters to International Court over death of several protesters during the protest that recently took place in the country over high cost of living. He said that the court received the letter and that they will respond soon on the same. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So Bwana Karim kipindi cha mahojiano aliweza kusema kwamba of course wameweza kupokea barua ya muungano wa Azimio, sasa ni kuipitia 1 2 3 ili waweze kuhakikisha kwamba wataweza kutoa majibu pamoja na mwafaka ambao unahitajika. Umeweza kuona. Kumbuka kwamba Azimio waliweza kuattach some clips ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba Wakenya wakiuawa, Wakenya wakitwangwa na maafisa wa polisi, Wakenya wakimwagiwa tear gas hapa na pale. Umeweza kuona. Alafu cha kushangaza, Azimio pia waliweza kuattach evidence kutoka Umoja wa Kimataifa UN. Umeweza kuona United Nation. Kuna ile message ambayo waliweza kutuma kuelekea kwa serikali ambayo ilikuwa inasema kwamba Wakenya wako na uhuru wa kuweza kuandamana, na kulingana na United Nation wakaweza kusema kwamba wameweza kuona maafisa wa polisi wakiwaua Wakenya wakitumia nguvu zaidi. Hata vile vile wakaweza kutoa ushahidi kwamba kufikia kipindi mwezi wa 7 watu 23 walikuwa wameuawa kipindi cha maandamano. Nakumbuka ile maandamano ya 7/7, na hivyo hawajaweza kutoa orodha ya wale ambao waliweza kuuliwa tarehe 19, tarehe 19 ya tarehe 18, 19 na 20, yale maandamano ya siku tatu. Kwa hivyo wakiwa wakitoa hiyo taarifa pia Azimio waweze kujumlisha kwa hiyo evidence, bas Bwana Ruto itabidi aweze kuogopa zaidi, kwa sababu Bwana Ruto si mgeni upande wa ICC, kwa sababu upande huo unaelewa kwamba Bwana Ruto amaienda upande wa ICC, kwa hivyo anaelewa uzito wa tume hiyo ama mahakama hiyo ya ICC ambayo tunazungumzia. Bwana Khan alikuwa anazungumza na kituo cha TV47, nadhani unakielewa. Alikuwa anazungumza na kituo cha TV47, wanahabari ambao waliweza kumtafuta wakaweza kulonga mawili matatu. Nikiweza kunukuu chapisho la TV47, waliweza kusema kwamba Karim Khan, kiongozi wa mashtaka ICC, asungumza. Kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC Bwana Karim Khan anasema ataendelea kushughulikia kesi zinazokiuka haki za kibinadamu. Unashangaa haki za kibinadamu kivipi? Unakumbuka hawa Wakenya ambao waliweza kuuawa hapa nchini kipindi cha maandamano. Sasa huo ndio ukiukaji wa haki za kibinadamu. Na kitu kizuri ni kile ambacho aliweza kusema kwamba ataendelea kushughulikia kesi ambazo zinahusiana na ukiukaji wa sheria za kibinadamu. Umeweza kuona akizungumza na runinga ya TV47, Khan pia ameweza kugusia tishio la Azimio la Umoja wa Kenya kuandika barua ICC kutokana na mauaji yaliyoweza kushuhudiwa kwenye maandamano. Hayo si maneno yetu. Hii ni TV47 ambayo walikuwa wanazungumza naye moja kwa moja. Umeweza kuona wameweza kusema kwamba sasa wameweza kuelezea kwamba Bwana Karim Khan aliweza kugusia ile barua ambayo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kuandika kuelekea ICC, na hivyo basi wakaweza kusema kwamba hivi karibuni wataweza kujibu kuhusiana na kile ambacho Bwana Karim Khan, Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kuandika kuelekea upande wa ICC. Kile ambacho tunaomba sisi ni sheria, yani haki iweze kupatikana. Haki ya wale wapendwa wetu ambao walikuwa wanatetea unga uweze kuteremshwa, haki ya wale ndugu zetu ambao walikuwa wanatetea cost of living, taxes iweze kupunguzwa, haki ya wale ndugu zetu ambao waliweza kuaga dunia wakitaka kwamba servers ziweze kufunguliwa iweze kupatikana. Na mimi niko na imani na Bwana Karim Khan, licha kwamba Bwana Karim Khan aliweza kumwakilisha William Samoei Ruto pamoja na Joshua Sang upande wa ICC kipindi cha nyuma, kipindi ambapo William Samoei Ruto alikuwa na kesi upande wa ICC. Mimi niko na imani kwamba wakati ule ilikuwa ni mteja wake alikuwa anashughulikia. Sasa hivi hakuna kuangalia kwamba kwa sababu kesi hii inahusiana na Bwana Ruto hakuna kile ambacho tutafanya. Hapana. Bwana Khan kulingana na sheria ambayo amepewa ana deal na kesi ambayo ameweza kufikishiwa kwa meza yake, kuweza kuangalia iwapo ziliweza kukiuka sheria, na akiweza kupata ndio William Samoei Ruto aliweza kukiuka sheria. Ndio unakumbuka wakati wa Bensouda, Fatou Bensouda, kipindi ambapo William Samoei Ruto alikuwa upande wa ICC aliweza kumtoa jasho kabisa. Sasa hivi hata sisi tunatarajia Bwana Karim Khan aweze kumtoa William Samoei Ruto kijasho ili aweze kuhakikisha kwamba anafidia zile familia ambazo ziliweza kupoteza wapendwa wao, familia ambazo wengine waliweza kukatwa miguu kwa kuweza kupewa majeraha mbalimbali ambayo yalikuwa ni mabaya. Je, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Khan kuweza kusema kwamba ndio ameweza kusoma barua ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, hivi karibuni wataweza kuijibu kulingana na kesi ambayo waliweza kuwasilisha ICC? Je, kulingana nawe wewe unaona kwamba haki itakuja kupatikana? Je, wacha nikuulize tu swali hivi. Je, kutokana na kwamba Bwana Karim Khan alikuwa ni wakili wake William Samoei Ruto katika upande wa ICC kipindi cha nyuma, wewe unaona atakuja kutoa hukumu ambao utakuja kuridhisha Wakenya ama utakuja kuridhisha ama ambao utakuja kuwapea Azimio la Umoja wa Kenya ushindi, ama Bwana Khan ataangalia okay, mshtakiwa ambaye ameweza kuletwa hapa kipindi kimoja alikuwa ni mteja wangu William Samoei Ruto, hivyo hii kesi nitai cancel. Itakuwa ni vizuri kabisa mtazamaji wangu uweze kutoa mchango wako wa maoni. Na kipindi hicho hicho kipindi ambapo naendelea kutoa mchango wako wa maoni, kila ambacho nakuomba tafadhali usikose kupiga subscription, manake subscription yako moja, subscription yako ya ndugu yako, kama uko na akaunti mbili tatu, zitakuwa zimechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini. Ukipendezwa zaidi unaweza ukashare ili ujumbe huo uweze kufikia watu wengi hapa nchini. Jinsi hii ndiyo tunalonga, jinsi hii ndiyo tunasemezana, na jinsi hii ndiyo tunaambiana ukweli, tunasemezana ukweli. Jina langu ni Mr. Igoit na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mtazamaji wangu, ukifanya hayo utakuwa umetisha kinoma. Hakuna mwingine atakuwa amechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi kama sio wewe. Wewe ndio mtu wa maana hapa na kuheshimu zaidi.